Mapicha picha na stori kibao kuhusu usiku wa Marioo na Paula bado yanaendelea. Yoyote ni kutokana na wingi wa matukio ambayo yalitokea pale kwenye baby shower ya bibie Paula juu ya kujiandaa kumkaribisha mtoto wao mpendwa ambaye tumetambulishwa jinsi yake atakuwa wa kike. Kumbe ndio maana Paula alikuwa anapenda sana rangi za pinki. Ukienda pale dukani kwake kumetawala tu rangi za pinki. Hata ukijaribu kuangalia baadhi ya posti zake, vitu ambavyo anaviposti mara nyingi sana vimetawala rangi ya pinki. Ndio maana basi hata Mwenyezi Mungu ameamua kumtunuku ama kumbariki mtoto wa kike. Anyway, tuendelee tu kumuombea ili aweze kujifungua salama. Of course mapema nilikusogezea story kuhusiana na Kajala alivyoona ni vema kumuomba msamaha baba wa mtoto wake, baby daddy wake, baba wa Paula ambaye ni P Funk Majani, kwa vile ambavyo kuna muda alikuwa anamkasirisha na muudhi kutokana na malezi ambayo alimpatia mtoto wake Paula, na wote tulikuwa mashahidi wa kushuhudia baadhi ya vitu. Hata kipindi kingine P Funk alikuwa kwenye interview zake akieleza namna ambavyo anachukizwa na malezi ambayo Kajala alikuwa anampatia mtoto huyu ambaye ni Paula. Sasa naye pia P Funk Majani, baba wa Paula, ametoa neno kwenda kwa wazazi watarajiwa ambaye ni Paula pamoja na Marioo, na inaelekea ni wazi kabisa kwamba P Funk amemuelewa sana, anamuelewa ama anamkubali sana Marioo kuliko alivyokuwa anamkubali Rayvanny, kwa sababu kipindi ambacho Paula yupo kwenye mahusiano na Rayvanny ndio baba huyu alikuwa anachukia sana. Mambo mengi sana alikuwa anaendelea, baba huyu alikuwa anamchukiza. Lakini kwa Marioo, sio ni kwa sababu tu Marioo ameweza kumtuliza Paula na drama za mitandaoni na kadhalika, kwa sababu mahusiano haya yamemtuliza Paula nyie, yaani huwezi amini. Sasa naye baba wa Paula ameona ni vema atoe neno kuwapa bless zao yeye kama baba. Unafahamu pia ni vizuri hata P Funk Majani alivyotokea kwenye hii sherehe, kwa sababu asingetokea basi watu wangeanza tena 1 2 3, kwanza oh, baba hajatoa baraka zake, baba hajapenda na kadhalika. Lakini kitendo cha yeye kuonekana na kuyazungumza haya ambayo ameyazungumza basi ni baraka tosha kwenda kwa Paula pamoja na Marioo. Na hivi ninavyokuambia, baba wa Paula ambaye ni babu mtarajiwa ametoa zawadi ya kiwanja kule Arusha kwa ajili ya mjukuu wake ambaye anatarajia kuzaliwa. Can you imagine? Yani zawadi imetolewa na hiyo ni baby shower tu, bado ndoa hapo. Lakini nikwambie pia hata Marioo amemzawadia Paula gari benzi moja kali kweli kweli, kwa shukrani tu ya kukubali kumbebea mimba na kumzalia. Hiyo ni zawadi tu kwa ajili ya mtoto, just imagine. Kwa hiyo ndo hivyo, kumekuwa na baraka nyingi sana kwenye mahusiano ya Paula pamoja na Marioo. Sasa kuna maneno ambayo aliyazungumza P Funk Majani katika kumpa baraka Marioo pamoja na Paula kwenye jambo lao. Ni maneno ambayo yamewagusa watu wengi sana, ni wosia ambao kama mzazi ukijikuta ukizungumza maneno kama hayo, ukisikilizwa vizuri kabisa na watu wakaheshimu na kuyatii na kuyaisha uliyozungumza, basi moja kwa moja mafanikio mengi sana yataambatana pamoja nao. Lakini pia mara baada ya kutoa hili, hivi ninavyokuambia, kupitia kwenye page ya P Funk Majani ameweza kushare picha ya pamoja aliyokuwa yeye Marioo, Paula, Kajala pamoja na mke wake Samira, yani mke wa P Funk. Picha moja ya pambe sana, picha moja ambayo inaeleza mengi sana mazuri. Ukiitazama tunaweza kuitungia sentence kama 10 hivi zenye kueleweka na zenye kugusa. Ameweza kushare kupitia page yake pamoja na caption ambayo imejaa upendo, imejaa love, yani imejaa amani na furaha kweli kweli. Nitakusogezea hiyo, lakini kwa sasa naomba tu nikwambie kile ambacho amekizungumza Majani usiku ule, ama alikizungumza P Funk Majani. Majani anakuambia, mi ningependa tu kuwatakia kila la kheri kwenye safari yenu ya kuwa wazazi. Mi nawashauri mtoto wenu mleeni kikawaida tu, sio kimitandao. Utandawazi wekeni pembeni. Sasa kwenye neno hili ni kama tu anakuambia kwamba yani naye pia yamemkuta kwa sababu mtoto wake Kajala alimlea kwenye kimitandao sana, na ndio maana yakatokea hayo ambayo yametokea. Watu wengi sana walikuwa wanamtafsiri Paula kama ni mtu ambaye hajatulia, ni mtoto ambaye ni muhuni hivyo yani. Kwa hiyo yeye amemshauri Paula, licha ya kwamba wao Paula na Marioo ni ma celebrities, lakini wasimlee huyo mtoto wao kimitandao, utandawazi yani waweke pembeni. Lakini akaendelea kusema kwamba vumilianeni ili mumlee mtoto pamoja. Unaona, yani kwamba wewe Paula mvumilie Marioo, Marioo mvumilie Paula.
ili muweze kumlea mtoto pamoja, yani mtoto aweze kupata malezi ya pande zote mbili. Anakuambia safari ni ngumu ila yataka nguvu. Safari ya kulea mtoto ni ngumu ila yataka nguvu, ukizingatia ni mtoto wa kike anayezungumziwa hapo. Kwa hiyo Majani amesema kwamba ningependa kuwapa baraka zote, najua ni mtoto wa kwanza, napenda kuona baada ya hapa vitu vingine vinaendelea, yani kwamba baada ya hapo isiishie tu baby shower, bali vile vile vitu vingine, mipango ya ndoa nini huko, basi iendelee, unaona. Kwa hiyo akaandika pale God bless you, safari yenu iende vizuri. Lakini pia kutokana na kwamba P Funk ameeleza kwamba siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 4 yeye na mke wake Samira wanatimiza miaka 10 ya ndoa kama sio 14. Kwa hiyo amewaasa pia, anamwambia ningependa Bwana Omar, sisi Ijumaa tunatimiza miaka 10 ya ndoa, hivyo na ninyi muweze kudumu, muwe mfano mzuri kwa watoto wenu. Yaani sio mtoto bali watoto wenu, akiamini kwamba wataendelea kuishi pamoja, wataoana na kuongeza familia. Unaona, kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimeongeleka hapo kwamba si kwa kuwa sisi tunatimiza miaka hii ya ndoa 10 kama sio 14, basi na nyie pia muishi hivyo hivyo. Yes, na ninyi pia muishi vizuri kabisa ili muweze kuwa na mafanikio mazuri huko baadaye. Yani isiwe tu kwamba Marioo alimzalisha Paula then akamwacha. Kwa hiyo ni kama baba Paula hataki hiyo aibu. Sasa ukienda kwenye Instagram page yake P Funk Majani pia ameweza kushare ujumbe. Naam, ameshare picha hiyo hapo ambayo inaonekana kupendeza kabisa, then akaandika congrats to my doctor, the real Paula Kajala na Marioo. May you be blessed with a beautiful healthy baby girl. May Allah give you strength, wisdom as a parent. Yani ameshusha pale hongera, yani congrats to my doctor, yani hongera kwa mwanangu Paula, lakini pia kwa mtoto wangu wa kiume ambaye ni Marioo, kwa mkwe. Ameshusha baraka pale kwamba yani muwe na baraka, ninyi mbarikiwe kweli kweli pamoja na mtoto wenu ambaye ana afya, mtoto wenu kipenzi kabisa, baby girl wenu. Mwenyezi Mungu awape nguvu, hekima kama wazazi. Akaandika hivyo. Ni picha ambayo imependeza watu wengi sana kwenye comment kule walicomment, akiwemo Marioo mwenyewe. Yes, Marioo amecomment hapa kwenye post ya baba mkwe akaandika thanks for your blessings, stay blessed daddy. Ehe, P Funk Majani akamjibu akamwambia thank you son. Umeona namna ambavyo Marioo alivyokubalika ukweni haraka kweli kweli. Kwanza alianza kukubalika kwa Kajala, lakini sasa hivi anazidi kukubalika pia hata kwa upande huu wa baba mzazi wa Paula. Kwa hiyo Marioo amemwambia kwamba nashukuru sana baba kwa baraka zako, wewe endelea tu kubarikiwa. Majani akamwambia thank you sana. Muyu alicomment akasema babu katoa kiwanja kwa mjukuu wake Arusha, sasa mje mkigombanie. Mwingine alicomment akasema wazazi hawachanagi, one love. Lakini Liliomi akaandika Majani man. Lakini vile vile hapa kuna mmoja alicomment thank you papa, love you. Huyu ni Paula, alimshukuru baba yake, alimwambia thank you papa, love you. P Funk Majani ali like, lakini akaandika love you too. Baba akamwambia mtoto wake kwamba anakupenda pia. Mwingine alicomment akasema bro, piga mahali ndefu, atabebaje kabla ya ndoa? Yani anamwambia P Funk kwamba yani inapokuja swala la mahali basi piga mahali ndefu kweli kweli, kwa sababu inakuwaje sasa anambebesha mimba mtoto wetu kabla ya ndoa, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema so Omari anaenda kuwa Emmanuel au, unaona. Majani alicomment akasema hapana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pengine wa Paula kuifata dini ya Omari, ama pengine watafunga ndoa yaje. Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Sasa ngoja tuone itakavyokuwa. Mwingine alicomment akasema the man and a half, hongera sana legendary Majani kwa kuweka family mbele. Sie fans wako all over the country, tupo na wewe, yajayo yanafurahisha. Wengi sana wamecomment hapo. Huyu anasema the Tanzania Bongo Flavor God, whatever you wish sir, we all do. Congratulations to them and you as well sir. Unaona, hongera babu, tuko pamoja, great family. Lakini mwingine alicomment hapa akasema katika mambo yote napenda kukupongeza sana Mr. Majani, umeweka kando tofauti za zamani na kusimama nafasi ya mzazi. Kweli baba mwenye hekima hamtelekezi mtoto wake hata akosee. Walking baba, wengine wajifunze. Kwani kuna wababa huwa wanawekaga watoto wao eti no sababu wamekosea, wanasahau hata wao katika ujana waliwahi kosea sana tu wazazi, ila bado waliwapenda na kuwalea vema. Kwa hiyo comment nyingi sana, wengi sana wamependa hiki kitu ambacho Amekifanya P Funk Majani licha ya kukosewa na mzazi mwenzake katika malezi ya mtoto, lakini bado amefunga safari kutoka Arusha kuja Dar kwa ajili ya kushuhudia baby shower ya binti wake na kuonyesha wazi kabisa kwamba wako sawa, na ametoa baraka zote kwenda kwa mtoto atakayezaliwa, lakini kwenda kwa Marioo pamoja na Paula pia. Kwa hiyo familia iko swafi. Achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mtazamo wako ni upi? Shusha.